Narudi tena kwa Rostam. Cuba, mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2,000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2,000 za Tanzania, na hawana gesi hawafanyi hii mambo ya LPG pale Cuba, nao wanaagiza kutoka nje. Nimesoma soma kabla yale ya siri sitawaambia, lakini unajiuliza kama hawa wameweza hivi, sisi kwa nini kamtungi ka kilo 15 kauzwe 56,000 mpaka 60,000? Mi roho inaniuma, nasema no, hatutendi haki kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa nini tunawaibia? Kwa nini hatutendi haki? Ni biashara za watu. Leo Rostam katika biashara, ukiacha biashara za madini zote kule ameshatupiga piga kila pahala, ana kampuni yake ya Taifa Gas, naye anasambaza mitungi ya gesi, lakini ameingia serikalini Rostam miguu miwili, kaingia bungeni miguu miwili, na akawabagaza mahakama kwamba hakuna wanachofanya kuamua mpaka wapigiwe simu kutoka juu. Alafu mahakama nayo ikaufyata, hata haikutaka kumjibu Rostam maskini. Lakini Rostam kaja na kakitu hivi kamesukwasukwa kakachomekwa serikalini ngii. Kalipochomekwa serikalini anaitwa gesi safi ya kupikia, gesi safi ya kupikia, clean cooking. Rostam anasambaza mitungi kote nchini Tanzania ya gesi kwa bei nafuu, kaunganisha serikali, kaunganisha mabenki. Hivi mimi nauliza swali. Kwa hiyo sasa hivi Rostam anatusambazia gesi, sote tutakuwa wateja wa Rostam, lakini ninyi mnajua sisi tulishapanga mwaka 2020 tutapeleka umeme kote nchini Tanzania. Ukiwapelekea watu umeme hata gesi hawahitaji. But muulize Rostam, hii gesi anatuuzia anaitoa Tanzania, kwamba angalau tutakuwa inajirejea pale pale, yani anaichimba hapa anaisambaza nchini. Hapana, haitoki Tanzania, lakini wateja tunalazimishwa kwa sisi, halafu wanazuia kwenye clean cooking mamiradi yetu mengine yote ya kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa tusifanye, ila twende kwenye hii clean cooking. Na kuletea video nyingine mwaka 2021 naeleza habari ya tuliokubaliana na Magufuli na Mama Samia na CCM kwenye uzalishaji wa umeme.